Mazingira safi salama, twende kazi.
Mazingira tu, ni mazingira tu, ni mazingira yalonifanya niwe hapa.
Na mtazamaji, tunaendelea pale tulipoishia kwenye podcast ambayo imepita. Kama umeweza kutufuatilia vizuri, mimi ni Faustin Akakani kutoka AnzaEntrepreneurs. Kwenye hii podcast kama kawaida bado tunaendelea na Jimson Julius au GP. Podcast iliyopita umeweza kueleza kwa namna gani ambavyo unafanya kilimo hai au kilimo endelevu na umefanya kama Kaizari Farm.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwenye sanaa na muziki hapa katika swala zima la upande wa mazingira unafanya pia kama Kaizari Farm ama kuna watu ambao unafanya nao?
Mm. Kwenye upande wa sanaa tuko na kikundi, tuko na kikundi kinaitwa Mstaafrika.
Mm. Mm.
Mstaafrika ni kikundi cha sanaa lakini pia ni kikundi cha wajasiriamali ambacho tumekuwa nikifanya nao kazi kwa muda sasa, takriban tunaenda kumaliza takriban miaka 10 sasa.
Mm-hmm. Ni maeneo yapi ambayo mnaenda kufanya kwa vitendo jambo hili?
Sawa. Huwa tunafanyaga kijenge. Kuna wakati tunakuwa tunafanya kijenge, tunashiriki kwenye mazingira tu, huwa tunaendaga kufanya kushiriki ile siku ya usafi kitaifa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa Tanzania.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huwa tunaangazia leo labda tumesema tuko mtaa wa Kijenge, basi tunakusanyana vijana wote kwa pamoja tunafanya usafi hususan kwenye vyanzo vya maji.
Mm. Mm.
Pia tumekuwa tukienda masokoni kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya kiusafi. Kwa hiyo tunakuwa tunashiriki sokoni moja kwa moja, tunashiriki na kina mama na vijana pale kwenye usafi wa pamoja na kuwahamasisha pia kupitia sanaa masuala ya utunzaji wa mazingira, umuhimu wa utunzaji wa mazingira, kupafanya eneo lako la kazi likawa safi na salama pia, kwa sababu wengi kule masokoni tunaenda kwa sababu wanajihusisha na vyakula, na vyakula vinadili na afya ya mwanadamu, na afya ya mwanadamu inalindwa na mazingira masafi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Kwa kitu ambacho mnakifanya sio, hongereni sana, ni kitu kikubwa na kwa kweli kwenye mazingira kina mchango wake.
Asante sana. Kwetu sisi kupitia kazi tunazozifanya basi tunakuwa tunatoa pesa kidogo kwa ajili ya kusapoti swala zima la mazingira. Inaweza ikawa ni hela kidogo, lakini ikawa inaweza kufanya mabadiliko makubwa. Huwa tunazikusanya zile bitcoin kwa muda wa mwezi mzima, tunaangalia tumepata shilingi ngapi, basi tunaangalia ni vitu gani tunaweza tukanunua tukaenda nazo sokoni, tunaweza tukawapa. Kama mwisho tulioenda tumeweza kutoa gloves hizi za kufanyia kuokotea taka, tumeweza kutoa mafagio na vitu kama hivyo vidogo vidogo, magunia yale kwa ajili ya kuwekea taka, na tukafanya nao usafi wa pamoja, na ikawa jambo jema, na tukatoa zawadi washindi ambao waliweza kushiriki kwenye kipengele cha sanaa na mazingira.
Mm. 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 Kumekuwa na challenge pia labda kwa uongozi, mkienda sehemu kama hizo sokoni kufanya usafi,
Hapana, kwa kweli wamekuwa wakilipokea kama jambo ambalo ni chanya sana. Kwanza wanakuwa wakati mwingine wanasema hatupati vijana kama nyie mara kwa mara, yani wakatokea nao wakawa wanaongelea au kutaka kushiriki kwenye, japo kuna wachache ambao nawafahamu na najua wanashiriki kwenye maeneo yao, lakini kwa maeneo ambayo si mara nyingi tunaenda tukisema tunataka kufanya jambo fulani, tunapokelewa kwa mikono yote, nao wanaonyesha ushirikiano mzuri ambao linakuwa pia kwetu ni rahisi kuweza kufikisha au kuwasilisha ujumbe mzuri kwa jamii na ikawa na nguvu zaidi.
mna mpango wa kufanya kwa hapa mjini Arusha tu au mnakwenda mbali ya Arusha?
Tutasogea kwa sababu tunataka iwe Tanzania nzima. Huu ujumbe unaanza kufikia Tanzania nzima kupitia hapa kwanza kwetu.
Mm.
Wanasema kwanza nyumbani, nyumbani panapokaa sawa, basi mnaweza mkaanza kutoka na mikoani kwenda kuungana na vijana wengine na kuhamasishana na kushiriki kwenye vitu kama hivi ambazo inakuwa ni hamasa kubwa, kwa sababu sehemu ya mikusanyiko ndio sehemu ambayo unakuta magonjwa mengi sana yanakuwa ni rahisi kuvamia au kulipuka.
Mm-hmm.
Kwa hiyo maeneo kama yale ni vizuri kama raia tunaweza tukawafikia na wakawa na tukawapa utambuzi zaidi na wakakaa makini zaidi, wakawa wanaboresha maeneo ya mazingira ambayo wanakutania na kufanya biashara na yanaendelea kwa salama.
Mm. Kwa leo tukifikia mwisho, basi hatuwezi kuondoka bila kumpa nafasi ya kutoa kile ambacho anakiona yeye katika kitu ambacho anakifanya, kwa nini kimemsukuma kufanya hivyo kwa kifupi sana, na ni nini ambacho unamshauri mtu ambaye anakutazama saa hizi?
Kila kinachokuzunguka mbele yako ni fursa, inategemea tu na wewe namna unavyoitizama. Kwa mwingine anaweza akaitizama akaona ni bonge ya fursa, na wewe unaweza ukatizama kitu kile kile ukaona kama bado hakina fursa. Kwa hiyo tujifunze kutambua fursa zinazotuzunguka Kwenye maeneo yetu, mazingira yetu, na huenda unapata changamoto, lakini kumbe changamoto hiyo ndo fursa yako sasa, yaani ndo fursa ambayo ndo ya kutokea.
Mimi kama kawaida ni kukusogezea kila ambacho unapaswa ukifahamu, na mimi kwa Jimson naweza nikapaita ni kisima cha maarifa. Kwa hiyo hapa tutajichotea maarifa na sisi tuweze kunufaika sote kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya afya zetu, ili tuweze kuwa imara zaidi katika Tanzania yetu. Podcast ijayo tutakuja kuangalia namna gani mchakataji anafanya, namna gani katika zao hilo analolima shambani kwake anaongezaje thamani kwenye zao lake. Kwa hiyo endelea kutufuatilia Anza Podcast. Mimi ni Faustine Alikani, nilikuwa naye
Jimson Julius aka mwanamuziki mkulima. Asante sana.